Ngoja niseme wazi kwa sababu kwenye uwazi kuna raha kuliko kuficha ficha. Kulipotokea mzozo baina ya taasisi Ansari, yani ikiongozwa na Barahiani pamoja na watu wa Darul Hadith, si ndio? Yani ilikuwa Darul Hadith kabla haijapasuka na yao Darul Hadith, kwa maana kwamba kina mashekhe wale wa Darul Hadith, kina Sheikh Ali Zuberi, kina Sheikh Ali Kiroboto, kina Saidi Omari na wengineo. Mzozo ukawa mkubwa, Barahiani akiwashambulia, akitaka watu wasiende kusoma kule vijana kwa sababu wale ni waganga. Alikuwa akisema hivyo kwamba wale ni waganga, kwa sababu Ali Zuberi alikuwa yeye ni tabibu kwa njia ya ruqya, kwa hiyo wale waganga, alikuwa akitumia lugha hizo. Kadhalika wale wanafunzi ambao walikuwa wakisoma Darul Hadithi walikuwa wakikaa katika misikiti ya Ansari Muslim Youth, wengi wao walifukuzwa misikitini. Nataka mtu abishe uongo. Kuna watu wamesoma Tanga hapa. Mtu anaambia bwana wasema uongo. Kuna watu wamefukuzwa msikiti wa Chuda, kuna watu wamefukuzwa msikiti wa Barabara Sita, katika misikiti mingi wakafukuzwa kwa sababu wasoma Darul Hadithi. Mnaelewa? Ilifanyika hivyo kwa sababu wasoma Darul Hadithi. Sasa Al-Akhi Abu Hudhaifa Allah muhifadhi, kwa kupitia taasisi Al-Haramain akaona huu mzozo ushakuwa mkubwa na ni mambo ya maslahi, huyo nifanye sulhu. Akaitisha sulhu. Lakini hii sulhu ilikuja baada ya kuwa hata Darul Hadith nao wamefanyaje? Wamepasuka tayari. Naam, nakumbuka hilo. Ikawa kuna Darul Hadith na Darul Ulumi na Ansari Muslim Center, mzozo. Wakaitwa mashekhi kuleta sulhu. Watu wa Darul Hadithi wakenda, yani Sheikh Hussein Abdullah Al-Amudi, Sheikh nani? Sheikh Said Omari, na kule watu wa Darul Hadithi ndio hawakuja. Darul Hadithi, Darul Ulumi, naam, kina Ali Zuberi wao hawakuja kabisa. Wanafunzi wa Darul Ulumi pale wakaanza kuwazogoma mashehe zao, kwa nini? Wao wakajitetea na huku na huku. Lakini sasa yeye mwenyewe akaja akanipasulia Sheikh Ali Zuberi akaniambia, mimi sitaki suluhu na Salim Barahiani kabisa. Kwa nini shehe? Yule ni simba. Yule ni simba. Haya, simba na nini? Haya, simba hana cha hija. Si, yani atoa mfano kwamba wanyama, eti wanyama wamekwenda hija, alafu kufika hija kule wakatangaziana, jamani, kuanzia leo marufuku kulana wenyewe kwa wenyewe, tusilane tena, leo ndio mwisho. Watu wamekwenda, wanyama wamekwenda hija, wamerudi sasa, simba anza kuwaendea wenzake, awala sasa. Sema jamani, amkumbuki hija. Sasa ndio nasema na huyu naye ni simba huyu, hana cha hija huyu, atatula. Wallahi wa billahi wa tallahi ushhidu Allah ala ruusil ashhad. Maneno haya alituambia, aliniambia mimi, Al-Akhi Bonti alikuwepo na Mzee Haneni alikuwepo. Sasa mimi natasawar, afu umeundwa umoja katika wafuasi Barahiani yumo, afu kiongozi ni Ali Zuberi pia ni naibu amiri. Amiri yuko, afu kuna naibu amiri, yeye ndo naibu amiri. Haya, wataishi vipi watu hawa ambao walikuwa hawataki suluhu? Na mpaka leo hawajasuluhishwa, mpaka leo hawajasuluhishwa. Sasa ndio tusema simalizeni mizozo kwanza. Malizeni hii mizozo kwanza ya ndani, bado inatokota. Sasa hivi wataungana tu katika mambo fulani, sisi hatujali, lakini bado mizozo iko na umimi upo. Na mimi nasema mimi sijagombana na mtu kwa sababu ya mshahara wala pesa. Mimi sidai wala sidaiwi. Sisi tunatofautiana kwa jambo la dini, nyinyi mnatofautiana kwa mambo binafsi. Unganeni kwanza, ondoeni tofauti zenu binafsi kwanza. Tukisema maneno haya mkasirika, kasirikeni, sitosema. Aliyezidiwa atakwenda mahakamani kwenda kushtaki. Lakini ndio hivyo tunasema kwamba bai'a ilikuwepo kwa amiri wa Jesuta, watu wa sunna wakaivunja. Sina maana kwamba nakubali bai'a hiyo, nasema hiyo ni makosa, ni bid'a, ni bai'a mubtadaa. Lakini sasa mbona wenyewe nyinyi mlioifanya hivi hamuitabiki? Mpaka nakumbuka siku moja Sheikh Salim Rajab alikuja kule Tanga katika mkutano mkuu, alipokaribishwa tu kusema mimi ndio amiri, mimi ndio amiri, mimi ndio amiri wa Ansari Sunna Tanzania nzima, bado mimi amiri. Yani bado anapigania uamiri wake. Mpeni uamiri wake. Sasa yote ni matatizo haya ya bidaa. Hizi bidaa hizi matatizo yake ni makubwa sana. Sasa niliposema kwamba bidaa hizi zimefanywa na baadhi ya mashaikh wa sunna hapa Tanzania, mimi nasema tena Mtu kufanya bid'a haina maana kwamba kashakuwa mubtadi, si ndio? Kwani tunafanya mambo mangapi tukosea? Lakini pale unapokosolewa waangalia, wewe umesoma, je, kuna dalili? Waangalia kiundani, ukishaona kweli hapa nimekosea, basi wataraja. Lakini sasa ukianza kuendelea na msimamo uliokuwa nao wewe na kuutetea bila ya hoja na dalili, sasa hukumu inakuja hapo. Hukumu itakuja baada ya kuwa wewe ufanye kiburi sasa. Lakini hutopewa hukumu kama ikiwa kwanza ilikuwa hujui. Najua kwamba haya maneno yatakuwa wengi yanawaudhi kwa sababu tuwagusa baadhi ya mashehe zao, baadhi ya wapenzi wao, lakini mimi sijali. Mimi si kwamba sifahamu, nafahamu kwamba wengi hapa ukizungumza maneno haya yawagusa katika nyoyo zao. Sasa lakini dini hii kwani imekuja kwa kuku? Maneno haya yamekuja kwetu sisi. Kwani tukiambiwa ni lazima yatuguse. Na mapenzi katika dini yana mipaka. Tutapendana kwa ajili ya Allah, tutachukiana kwa ajili ya Allah. Sasa haya masala mabai'a bai'a haya ni mambo ambayo yamezuliwa katika dini na wala hayana asili. Na niko tayari kufanya mjadala na yoyote katika hili. Dr. Khalid Al-Ambari ana kitabu chake chaitwa, nilikuja nacho jana hapa, Hukumu Bai'a, chaitwa Hukumu kitabu ay Bai'atul Hukami. Asema wa hadhihi al-bai'a la takunu illa lilhakim al-muslim, na hii bai'a haiwi isipokuwa kwa mtawala Muislam. Wala yajuzu an tu'ta liraisi hizbin au amiri jamaa, wala haifai kupewa rais wa chama wala amiri wa jamaa yoyote. Nitaruka tena, yani baada ya nukta hiyo tutakwenda kwenye nukta ya 4. Hiyo nimalizie, yani kwa sababu alama ziko nyingi na hapa tumezitaja baadhi, alama kama 8, nyingine mtazisoma wenyewe. Sasa alama ya 4 ili tuende mbele, atanu fil ulama almustaqimin ala alhaqi wa nabzihim bisu'in wal iftira'i alayhim. Miongoni mwa alama za uhizbia ni kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika haki. Ukishamwona mtu anaanza kuwakosoa, yani kuwatukana, si kukosoa, kutukana na kuwakebehi wanawachuoni waliosimama katika haki na kuwabeza wao kwa ubaya na kuwazulia juu yao, basi ujue huyu ni hizbi. Amesema Sheikh Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala, la yaqa'u 'ala al-ulama'i al-mustaqimin 'ala al-haqqi illa ahadu thalatha, hawatukani wanawachuoni waliosimama katika haki isipokuwa mmoja watu wawili, watu watatu. Imma munafiqun, imma atakuwa mtu huyo ni mnafiki maalumun nifaq, anayetambulikana kwa unafiki. Ukimwona mtu atukana wanawachuoni waliosimama katika mstari wa haki au katika njia ya salaf salih, katika manhaji ahli sunnah wal jamaa, anawatukana, basi mjue kwamba huyo ni mnafiki maalumun nifaq, anayefahamika kwa unafiki. Kama sio hivyo, wa imma fasiqun, imma atakuwa jitu hilo ni fasik. Yubghidhu alulamaa, anawachukia wanawachuoni, liannahum yamnaunahu min alfisqi, kwa sababu wao wanamzuia yeye kutoka na ufasiki wake. Au wasemaje? Kama ikiwa si mnafiki wala si fasiki, wa imma hizbiyun dallun, na imma atakuwa ni hizbi aliyepotea. Yubghidhu alulamaa liannahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa. Imma atakuwa ni hizbi aliyepotea, anawachukia wanawachuoni kwa sababu ya kuwa hawawafikiani na yeye juu ya uhizbia wake na fikira zake zilizopinda. Ha? Huo ni nini? Ni uhizbia. Sasa ukisikia mtu mukbili huyu akaanza basi ujue kwamba huyo ni hizbi. Msio na wasiwasi. Rabi huyu kazi yake, basi ujue huyu hizbi. Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba hawa ni wanawachuoni mustaqimin kwa kauli za kina Ibn Baz, za kina Albani, kina Fauzani na wengineo katika wanawachuoni Ahli Sunnah wal Jamaa. Hawa ni wanawachuoni waliosimama katika sawa sawa. Sasa ukimwona mtu anaanza kuwasema na kuwaponda hawa, basi ujue huyo ni hizbi, wala usipate shida. Yaani ukishamsikia mtu kama huyo basi usipate shida, utajua kama hili ni hizbi. Hata akija na vilemba 20 kutoka Saudia, kakaa ukamuuliza vipi Sheikh Rabi, anasema huyo kadha, basi ujue hizbi. Kwa sababu huko Saudia pia kuna mahizbi wengi tu. Ndio juzi juzi hapa kuna bwana mmoja alikuja, bwana wawili sio watatu walikuja kutoka Saudia, wakakaribishwa pale Tanga kwa mihadhara yao. Wao walikuja kuangalia masharii tu, yani zile project zao walikuwa wameziweka. Sasa ametumwa kuja kuangalia akapa muhadhara, kwa sababu kuna itikadi humu mwetu kwamba mtu akitoka Saudia basi ana elimu. Mtu aliyefika Saudia anajua kwamba sio hivyo. Ukishafika Saudia utajua kwamba si kweli, kwamba si kila mtu anayekaa Saudia ana elimu au ni mtu wa sunna. Ukifika watu na mabalbu, wamenyoa ndevu, wako wavuta sigara wapo, Makhurafi wapo. Wapo. Kila mtu anataka kushuhudia kwamba ana elimu na ni mtu wa sunna. Kwa hiyo nataka ifahamike hivyo kwamba si kila mtu anataka kushuhudia ni mtu wa sunna au ni katika manhaji ya salafi salih. Sasa anaweza akafishwa au pengine mwenyewe kule ni dereva taxi tu. Sasa amekuja huku, amekuja kutembea au amekuja huku ametumwa, waambiwa apewa muhadhara azungumze. Azungumze vitu ambavyo haviko wala hajui. Wakimuuliza asemaje kuhusu Sheikh Rabi? Huyu bwana ana matatizo sana. Angalia Wasuudi wenyewe wasema. Wasuudi wenyewe ni kina nani? Pengine amekuja Abuya hapa dereva taxi. Muona kwamba mwanachuoni. Waulizeni kule Saudia kuna wanachuoni, waulizeni wanachuoni. Basi. Kwa hiyo tutasema kwamba katika alama za watu wa bid'a au alama za mahizbi ni kuwatukana maulama. Kisha mwana mtu amtukana Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, au amtukana Ibn Baz, au amtukana Ibn Uthaymeen, au Sheikh Al-Fawzani, au Sheikh Rabii, au Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, au Sheikh Muqbil, au Sheikh yote katika masheikh wa Ahli Sunna wal Jamaa ambao ni maarufu katika misimamo iliyo sawa sawa, amtukana. Si masala ya kukosoa, amtukana na amtaja kwa kebehi na ajenga sura ya watu kumchukia, basi ujue huyo ni hizbi. Maana kukosoa unaweza kusema kwamba Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika masala haya kazungumza kadha kadha kadha, lakini kuna kauli nyingine imezungumzwa na wanawachuoni wengine fulani na fulani umezungumza kadha kadha, lakini hii ya Ibn Baz naona kwamba haina dalili, au naona kwamba hapa haiko sawa. Hicho ni kitu cha kawaida kwa talibul ilm. Lakini ukimwona mtu anasema huyu Ibn Baz huyu, hawa bwana mashekhe hawa wamekuwa kimya kabisa, wazungumzi kuhusu watawala, huyu bwana unajua huyu ni kibaraka, ujue huyo ni hizbi, wala usiwe na wasiwasi. Imma mnafiki maalumu nifaq au ni fasiki au hizbi. Tumeelewana? Hizo ni katika alama za mahizbi. Hapa nimekumbushwa kwamba kuna alama ya tatu nayo pia ni muhimu kutajwa. Hili swala la uamiri katika hadhar. Mimi nilikuwa nataka nimemaliza katika hilo swala la uamiri katika hadhari, yani watu wakapeana uamiri, amiri fulani, amiri fulani, kila kikundi kina amiri. Mimi sitasoma hizi kauli kwa sababu ziko wazi hapa, mtazisoma, lakini nataka kusema kwamba amiri ni amiri, amirul mu'minin ambaye ni khalifa. Kadhalika amiri ni amiru jeshi aliyetumwa na khalifa. Kadhalika amiri ni amiri wa safari. Watu wanapokuwa safarini, basi yule kiongozi wao ni amir, na watu wakienda wakirudi, uamiri nao umefanyaje? Umeshakufa pale pale. Sehemu hizi ndizo ambazo zimekuja nususi za imara. Ama sehemu nyingine zozote hakuna uamiri. Na sababu, kwa sababu kuna baadhi ya wanawachuoni, nasema hivi, kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba ni neno tu amiri, si kilugha kiongozi. Kilugha, maana ya kilugha sio kilugha ni kiongozi. Kwa hiyo tutamuita tu amiri kama kiongozi. Lakini sisi tukirudi katika maana ya kisheria, neno amiri linachukua sura gani? Sasa kwa sababu ndani yake kuna taratibu mambo ambayo hayastahiki, ndio tunasema kwamba baadhi ya wanawachuoni kina Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, kina Sheikh Ahmad an-Najmi na wengineo wanazungumzia wasema kwamba suala hili halifai isipokuwa safarini. Yaani amiri khalifa, amiri jeshi, amiri safarini. Ama kwingineko itakuwa haifai, kwa sababu neno hili ni neno la kisheria. Ukisema amiri ni kama vile umesema khalifa, ni kama vile umesema labda ufanye taqyid kama mambo amirul mu'minina fil hadith, Imam Bukhari huyo amirul mu'minina fil hadith, inafahamika kwamba imekusudiwa nini, ama kwamba huyu ni amiri. Sasa ukisema amiri tayari ina maana ushampa wasifu ambao sio wake. Kivipi? Kwa sababu amiri ana haki. Amiri ana haki zake. Miongoni mwa haki zake ni kumsikiliza na kumtii katika kila la kuamrisha, muda wa kuwa ni la kheri au muda wa kuwa si la maasi. Tumeelewana? Mfano, amiri akikwambia wewe kwamba simama, pamoja ni mtu mzima, una ndevu zako, una watoto pengine kama yeye, lakini amiri wako simama, utakana usimame moja kwa moja pale pale, kakamaa kabisa. Kaa chini, wakaa, lala, ulale, chukua viboko wewe mchape yule, waambiwe utulie, uchapwe. Hiyo kanzu ilivaa vua, mpe yule. Toka. Tii, unatii amri, ni amiri huyo, si ndio? Kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in darabaka wa akhadha malak, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata kama atakupiga na akachukua mali yako, fasma wa ati, sikiza na utii. Amiri, ukiambiwa huyu ni amiri, maana yake ni kwamba huyu ana mamlaka kwako wewe katika kila jambo lisilokuwa maasi, hata kama atakupiga. Anasema fulani atandikwa viboko 10 hapa mbele za watu, amiri utatandikwa viboko 10 leo, asiye hamna kuleta vurugu, tulia amiri, si ndio? Sasa ukilichukua jina hilo hilo tena ukampa kiongozi au mwalimu mkuu, head teacher au headmaster, akapewa jina hilo kwa walimu wenzake, kwa sababu mwalimu mkuu ndio yuko juu ya walimu wote mathalan. Sasa akwambie mwalimu, wewe njoo hapa, unakuja pale, chukua jembe ile, nenda kalime pale, kasafishe choo, mtoto huyo hapa mnawishe. Amwambia mimi siwezi. Mwambie wewe shika adabu yako, huwezi kunituma mimi kama. Kwa nini? Kwa sababu si amiri, si amiri, ni kiongozi lakini sio amiri. Kadhalika kiongozi wa taasisi kaajiri watu, yuko na watu wanashirikiana nao, hana mamlaka hayo, hana mamlaka hayo. Tunafahamu? Sasa kumpa mamlaka hayo ni dhulma, na ndio maana pale sisi tulipokuwa tumezungumza masala ya uhizbia haya, baadhi ya ndugu waliofahamu uhizbia na madhara yake wakaamua kujitoa kwenye taasisi. Waliambiwaje? Wamekhalifu taa ya amiri. Wamekhalifu taa ya amiri hawa, na mwenye kutoka nje ya taa ya amiri famata famitatuhu jahiliya. Zikaanza somo hadithi hizo, hadithi hizo zikawa zinasoma. Nikamwambia jamani, hizo ni kwa amiri ambaye ana bai'a. Sasa huyo wenu ni amiri, ana bai'a ipi? Mnaelewa jamani? Sasa madhara yake ndio haya, kwamba watu sasa washamjalie fulani ni amiri, wakampa wasifu huo wa bai'a. Na siku zote katika hali tuliyokuwa nayo sisi humu mwetu, tukishaita amiri basi inachukua sura hiyo. Ndio maana tukasema jina hili kwa sababu ya madhara yake inatakana watu waliache, kwa sababu linaleta maana ile ya kisheria. Pamoja na kwamba watu watumia kama maana ya kilugha, si kilugha tu kiongozi, lakini maana ya kisheria utakuta ndiyo inayotumika. Kwa hiyo tukataja kauli za wanawachuoni hapo. Si nimeeleweka, pengine mimi sieleweki, nazunguka mbali pengine, lakini ninachoeleza ni kwamba madhara yake, kuna tofauti baina ya amiri na kiongozi, mathalan ni mudiri, mathalan yani viongozi wale wa taasisi, viongozi wa mashule, viongozi kadha. Hawa hawajakuwa maamiri, hawajakuwa umara kwa maana ya sifa ya amiri kwamba wewe ni lazima utii katika kila kitu isipokuwa katika maasi. Hamna, si amiri huyo, hawajafikia daraja hiyo. Kwa hiyo hawastahili kuitwa maamiri, kwa sababu wasifu wa amiri unafahamika. Gari yako ile mimi nalitaka, acha gari, aweka funguo, anda zako, hamna kulalamika, uruhusiwi. Utakubali mauweza au majina tumepeana? Maana saa nyingine unaweza kupeana majina bandia bwana. Hamna wachezaji wa mpira wanapewa majina ya bandia wachezaji wengine. Ndio hiyo basi, majina wapeana, lakini si kweli. Sasa kwa nini sisi tufanye sinema? Maana hiyo ni sinema sasa tuigiza. Kwa hiyo watu wabaki katika asili. Hizo kauli za wanawachuoni tutazisoma, tutaziangalia. Nimefanya hivyo kwa kuchunga muda, maana kuna mbeleni kuna baadhi ya vitu nataka tuvisome. Sasa tulishasoma kuhusiana na Hassan al-Banna na Sayyid Qutb kwa haraka haraka, na mimi naona kwamba itosheke hivyo haraka haraka ili tuweze kuingia katika maudhui nyingine, nayo ni maudhui ya aqwali al-ulamai ahli sunnah wal jamaa fi Sayyid Qutb. Kwangu mimi ni ukurasa utakuwa 36. Aqwali al-ulama fi ahli sunna wal jamaa fi Sayyid Qutb wa kutubihi, maneno ya wanawachuoni kuhusiana na Sayyid Qutb na vitabu vyake. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala baada ya kusomewa kauli ya Sayyid Qutb katika tafsiri yake Ar-Rahman ala Arshi Istawa, akaleta tafsiri yake. Sheikh Ibn Baz asema hadha kalamun fasid wa hadha batilun yadullu ala annahu miskinun Dhai'un fi tafsir, katika Bara'atu Ulamai al-Umma fi Tazkiyati Ahli al-Bid'ah wal Madhamma, anasema na hili linafahamisha, na maneno haya ni mabaya na ni maneno haya ni, na hii ni batil, na inafahamisha kwamba huyu bwana ni maskini, ni mtu maskini, yani fakiri katika masala ya tafsiri, dha'i fi tafsiri, aliyepotoka katika masala ya tafsiri. Maneno haya yametajwa kwenye darasa yake ya nyumbani kwake, katika darasa ya tarehe mwaka 1413 nyumbani kwake Riyadh. Imerekodiwa darasa hiyo alipokuwa amesomea maneno hayo akasema hivyo. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amesema maneno ambayo jana tulishasoma, minhu yatabayana likulli qari muslim mpaka mwisho wake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema amma tafsiru Sayyid Qutb rahimahullah fa fihi tawam. Ama tafsiri ya Sayyid Qutb rahimahullah ndani yake kuna balaa, kuna mambo ya balaa kabisa. Sheikh Fauzani rahimahullah ta'ala kauli yake tulisoma jana, asema yeye si katika ahlul jitihad mpaka aambiwe kwamba yeye ni mujtahid, bali yeye ni jahil. Kauli ya tano vile vile Sheikh Saleh bin Muhammad al-Luhaidani asema ameulizwa kuhusiana na kusoma vitabu vya Sayyid Qutb, akasema bal huwa mali'un bima yukhalifu al-aqida, vitabu hivyo vimejaa yale tofauti, yale ambayo yanatofautiana na aqida. Farrajulu rahimahullah nas'alu Allah an yarhama jami'a amwati almuslimin, mtu huyu Allah amrehemu, na tunamuomba Allah warehemu maiti wa Waislamu wote. Laysa min ahli alilm, yeye si katika wanawachuoni. Hii ndio insaf, tunasema rahimahullah kwa sababu amekufa muslim na wala hatujafikia kiwango cha kumkufurisha. Ama maneno yanayotangazwa na watu ni maneno ya majahil ambao hawafahamu ibara kwamba hii ni kufuru na huyu ni kafiri. Hawafahamu kwamba ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwamba mtu kasema kufuru au kasema bid'a au kafanya jambo la ufisiki kwamba huu ni ufuska, haina maana kwamba tayari yule alifanya vile awe ni fasik. Sheria inapambanua maneno hayo au vitu kama hivyo. Wa ama kutubuhu, asema ama vitabu vyake, fa innaha la tuallimu al-aqida, havifundishi aqida, wala tuqarriru al-ahkama, wala havithibitishi hukumu, wala yu'tamadu alaiha fi mithli dhalika, wala havitegemewi katika mfano wa mambo hayo. Wala yanbaghi lishababi an-nashi fi tariqi al-ilmi, wala haitakikani kwa kijana anayekulia anayeanza kukua katika njia ya ilmu, an yattakhidhaha min kutubi al-ilmi allati ya'tamidu alaiha, kuifanya ndio vitabu vya kielimu ambavyo atategemea juu yake. Falililmi kutubuhu walililmi rijaluhu, elimu ina vitabu vyake na elimu ina wanaume wake. Bara'atu ulama al-umma. Qala Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi rahimahullah hafidhahullah, asema aqulu inna Sayyid Qutb rahimahullah kama huwa wadhihun fi muallafatihi, anasema ninasema kwamba Sayyid Qutb rahimahullah kama ilivyokuwa wazi katika vitabu utunzi wake, yani vitabu vyake, katibu min al-kuttabi, yeye ni mwandishi katika waandishi, walaysa min al-ulamai, walaysa min al-ulamai, walaysa min al-ulamai alladhina yu'awwalu ala kalamihim, na si katika maulama ambao hutegemewa maneno yao fi al-masail al-ilmiyya, katika masala ya kiilmu. Jana na juzi nilisema kwamba wanaoshuhudia ni nani mwana wa chuoni? Ni wana wa chuoni. Sasa mwana wa chuoni akisema huu si katika watu wa jitihadi, vitabu vyake vitegemewi, si katika maulama, wewe wajitutumua alimu kwako wewe. Ha? Si humu watu wamesoma babu maja, yani Rishadul Muslimin, wakasoma na Safinatun Naja, wakawa ni wanawachuoni mkwao, lakini wanawachuoni kweli ni wanawachuoni kweli? Mtu akasoma babu maja na robo la ibada, hawa mwanawachuoni kweli? Lakini katika baadhi ya maneno hawa ni shekhe, na mwenyewe ajitahidi afunga kilemba, avaa joho na bakora yake, watu wakambusu wakafanya hivi, mwanawachuoni kwao, si ndio? Au unasema uongo jamani? Si ndio hali halisi ilivyo? Sasa pengine akawa mwanawachuoni kwako, lakini mbele wanawachuoni hawamtambui kama ni mwanawachuoni. Walidha fa inni ansahu biadami qiraati kutubihi. Sheikh Ibn Ba, Sheikh Al-Abbadi asema mimi ninanasihi kutokusoma vitabu vyake, wa bilinshighali biqiraati alkutubi an-nafi'a, na kujishughulisha kusoma vitabu vyenye manufaa. Al-ma'muna, asili yake hapo hamza moja imezidi, al-ma'munatu al-aqiba ala qari'iha, hamza moja imezidi, itabidi iondolewe. Ana hamza imeshaondolewa?
Almamunatu alaqiba, vitabu ambavyo almamunatu alaqiba vyenye kutegemea, vyenye kusalimika, yani vitabu ambavyo tunaweza kupata amani katika mwisho wake kwa yule mwenye kusoma, yani vitabu vilivyosalimika yani. Waqala maratan ukhra, na akasema mara nyingine Sheikh nani? Sheikh Al-Abbadi rahimahullah hafidhahullah ta'ala, walihadha yati fi kalami Sayyid Qutb, walihadha yati fi kalami Sayyid Qutb, na kwa sababu hii na kwa hili yanakuja katika maneno ya Sayyid Qutb kalimatun ghairu laiqa, maneno yasiyokuwa yenye kunasibiana. Yati fi kalami Sayyid Qutb fi muallafatihi fi tafsir, analeta Sayyid Qutb katika maneno katika vitabu vyake katika tafsiri, wa fi ghairihi, na katika isiyokuwa tafsiri, yani vitabu vingine. Kalimatin ghairi laiqa wa ghairi munasiba, maneno yasiyokuwa yenye kulingana na sio kunasibiana. Wala yaliqu bil muslimi, na wala hailingani kwa Muislamu an yatafawaha biha, kutamka maneno haya, wa an yatakallama biha, na kuyasema. Yani maneno mengine anayoleta hai si sawa sawa kwa Muislamu kusema maneno kama haya, ni maneno ya hatari. Amma alqawlu bi annahu ma sharaha at-tauhid mithlu Sayyid Qutb, ama kusema kwamba hakuna aliyesherehesha tauhidi mfano wa Sayyid Qutb, fahadha kalamun ghairu sahih sawabin, maneno haya si sawa sawa abadan. At-tauhid la yukhadhu min kalami Sayyid Qutb, tauhidi haichukuliwi kutoka kwa maneno ya Sayyid Qutb, wa inma yukhadhu min kalami al-ulama al-muhaqqiqin, bali huchukuliwa tauhidi kutoka kwa maulama wenye kuyahakiki mambo. Waqala Sheikh Hamad al-Ansari, maneno haya jana tuliyasoma kidogo na tumetaja tarehe na mahali yalipo maneno hayo. Na amesema Sheikh Hamad al-Ansari. Sheikh Hamad al-Ansari yeye alikuwa ndio muhaddith wa Madina katika wakati wake. Alikuwa ni katika maulama wa Jamia Islamia na Madina, na alikuwa ni mwanachuoni akisomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio alikuwa ndio muhaddithul Madina. Katika mji wa Madina yeye ni muhaddith. Na watoto wake mashaallah vile vile nao ni walimu katika Jamia Islamia, kina Sheikh Abdul Bari Hamad al-Ansari na wengineo. Kwa hiyo Sheikh Hamad al-Ansari rahimahullah ta'ala nadhani ndio mtu mwenye maktaba kubwa kuliko watu wote pale Madina. Yaani katika wanaochuoni walikuwa na library kubwa za kueleweka, yeye anaongoza. Alikuwa ni mtu amejishenesha kwa vitabu kiasi cha kutosha. Sasa baada ya kutajiwa maneno ya Sayyid Qutb katika kitabu chake Ma'arakatu Rasmaliya wal Islam ukurasa wa 61, maneno yanasema la budda lilislami an yahkuma li'annahu al-aqidatu al-wahidatu al-ijabiyya al-insha'iyya, hapana budi Uislamu kuhukumu kwa sababu ndio aqida iliyo pekee ambayo iko positive, ambayo ndio insha'iyya, yani aqida ya kiinsha, kwa maana kwamba ni aqida ya mwanzo allati tasughu min al-masihiyya wa shuyu'iyya ma'a, eti Uislamu umechota umechukua kutoka kwenye Ukristo na kwenye ukomunisti. Nataka kuwafahamisha kitu kimoja kwamba ukisoma vitabu vya Sayyid Qutb katika maneno yake analingania kwenye ukomunisti, inaonekana alikuwa ameathirika na ukomunisti. Nyinyi hamuelewi, lakini mkisoma vitabu vyake mtaelewa. Kama kitabu hicho Marakatu Rasmalia wal Islam, vita baina ya rasmalia. Rasmalia ni nini? Capitalism, sio? Ubepari ndio rasmalia. Kwa hiyo yeye alikuwa akipiga sana vita kuhusiana na masala ya ubepari kama anavyodai mwenyewe, na katika mambo ambayo alikuwa akituhumiwa Uthman anadai kwamba alikuwa ni bepari, alikuwa ni mtu kulimbikiza mali na anania katika mali, mali haigaiwi kwa watu wote. Yeye alikuwa akilazimisha kwamba mali ni miliki ya watu wote, igaiwe kwa kama vile wakomunisti, si ndio? Wakomunisti si ndio wanavyosema hivyo? Jamani, wakomunisti wasema ni watu wote sawa, wewe ukila ugali na samaki na mwenzako ale ugali na samaki, ugali papa ugali papa, ukila ugali wa muogo na watu wote, hamna kula pilau, kuzidiana, watu wote sawa. Ndio maana yake kwa maduka ya ushirika hivi. Humu mwetu kuja komunisti kwa sura kama hiyo, kwamba ukinunua wewe chakula kitakachokuja ni kimoja kwa watu wote na mtalazimishwa, ukinunua sukari ununue kipande cha sabuni. Kwa hiyo hivyo hivyo mnakwenda nyote sawa, hakuna kuzidiana kwamba yule nyumbani kwake kanukia papa, yule kanukia biriani. Hamna mambo kama haya. Mmenielewa? Sasa mali za watu wote. Sasa yeye alikuwa akimtuhumu Uthman kwamba mali ilikuwa kalipikiza kwake yeye na kwa jamaa zake. Sasa alikuwa ana vitu kama hivi vya kikomunisti kwa mbali akivilingania. Sasa anasema Uislamu ni itikadi ambayo iko pekee kabisa kwa sababu imechota kutoka kwenye Ukristo Na kutoka kwenye ukomunisti. Sasa maneno haya kama wasoma wewe peke yako utakuwa unajipa shaka kwamba pengine mimi sielewi Kiarabu, sio? Mustawa wangu pengine mimi ni mdogo, kwa siwezi kuhukumu. Na kweli usimhukumu mtu ikiwa wewe mustawa wako ni mdogo katika kuelewa, lakini wanatufumbulia kwa maneno haya makosa ni kina nani? Na wanawachuoni. Sasa maneno haya yamesoma kwa Sheikh Hamad al-Ansari. Aliposoma mtasikia maneno yake anayozungumza. Anasema Uislamu umechota katika Ukristo na ukomunisti. Mazijan kamila, mchanganyiko uliokamilika, yatadhammanu ahdafuha jami'an, yamekusanya malengo yake yote, wayazidu alaiha tawazun, isipokuwa Uislamu umezidi juu yake, alaihim at-tawazun, umezidi katika Uislamu kuna uwiano katika mambo, watanasuq wal i'tidal, na kuna tansiki ya kueleweka na usawa. Qala Sheikh Hamad in kana qailu hadha al-kalam hayyan, Sheikh Hamad aliposoma maneno akasema hivi, ikiwa aliyesema maneno haya yuko hai, fayajibu an yustatab, inakuwa ni wajibu kutakiwa tauba, atubie. Fa in taba, akitubia, ina maana jawabu ya ini imeondoshwa, jawabu ya sharti. Fa in taba qubil, ndio maana yake. Akitubia atakubaliwa, wa illa, na akitotubia, kutila murtaddan. Iko hivyo? Ilikuwa imekosewa kidogo, nadhani imesharekebishwa. Kutila au haijarekebishwa? Rekebisheni. Kutila murtaddan, atauawa hali ya kuwa ni mwenye kuritaji. Mwenye kusema maneno haya kwamba Uislamu umechukuliwa kutoka kwenye komunisti na Ukristo, atabidi afanye atubie. Ikiwa hajatubia, akikataa kutubia, atauawa hali ya kuwa ni murtadi. At-tanasuq, tansiqi ni tanasuq ni kule kuna uwiano na kadhalika, kuna tansiq, yani kuungana maneno, yani vitu kuwa vinakwenda kwa nidhamu. Tansiq al-barnamij kwa maana kwamba kuiunga ile barnamij. Tansiq kwa sababu inatokana na ile, inatokana na siyaq. Siyaq ni mtiririko wa maneno yenye kuungana, mtiririko wa maneno. Sasa at-tanasuq au tansiq, hapa nimesema at-tanasuq, uwiano wa tanasuq na kuungana maneno katika au na mtiririko ulio mzuri na usawa. Amesema Sheikh Hamad al-Ansari, ikiwa mwenye kusema maneno haya yuko hai, itakuwa ni wajibu kutubia. Akitubia atakubaliwa, na akitotubia atauawa hali ya kuwa mwenye kuritadi. Wa in kana qad mata fayajibu an yubayyana anna hadha al-kalama batilun, na ikiwa ameshakufa basi italazimika kubainisha kwamba maneno haya ni batil, kama tunavyofanya sisi kwamba maneno haya yaliyozungumzwa ni batil. Kisha asemaje? Wala nukaffiruhu, na wala tumkufurishi, wala hatumkufurishi, liannana lam nuqim alayhi alhujja, kwa sababu hatukumsimamishia hujja. Sasa wasioelewa wakiwaambia bwana maneno haya aliyozungumza haya ni maneno ya kufuru, taibu wewe ushamkufurisha Said Qutb, mbona wachuoni kaandika tafsiri? Taratibu, maneno ya wanawachuoni yako kama hivi. Alisema maneno haya atakuwa amezungumza maneno ya ukafiri, na maana atakana atubie. Akitubia sawa, akitotubia atauawa kwa kufanywa nini? Kwa kupigwa, kwa sababu ya kuwa ni mwenye kuritadi. Ikiwa akishakufa itabidi watu wabainishe tu maneno haya kwa maneno haya ni batil, si maneno ya sawa sawa, lakini hatutomkufurisha kwa sababu hajasimamishwa hujja. Kuna insafu zaidi ya hii. Na aliulizwa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, ambaye ni muhaddith diyari al-Yamaniya, katika kitabu chake kuhusiana na vitabu vya Sayyid Qutb fi Dhilal, kitabu cha Sayyid Qutb fi Dhilal. Swali likienda kwa urefu, lakini sitaki kulisoma, litanichukulia muda, nitasoma jawabu. Aljawab, angalia neno aljawab kama mshaliona. Asema amma kitabu Dhilal, ama kitabu fi Dhilal wa kitabatu Sayyid Qutb rahimahullah, na vitabu vya Sayyid Qutb rahimahullah. Angalia wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa rahimahullah. Fa innana nansahu bi'adami qira'ati kutubihi, sisi tunanasihi kutosoma vitabu vyake. Lianna ba'dha jama'ati at-takfiri wa ba'd ash-shabab, kwa sababu baadhi ya makundi ya takfiri na baadhi ya vijana saru min jama'ati at-takfiri, wamekuwa jamaatu at-takfiri bisababi ibarati Sayyid Qutb rahimahullah, kwa sababu ya ibara za Sayyid Qutb rahimahullah. Wa Sayyid Qutb yu'tabaru adiban, Sayyid Qutb anazingatiwa kwamba yeye ni malenga, wala yu'tabaru mufassira, na wala hazingatiwi kwamba ni mfasiri. Fatafsiruhu tafsiru shakhsin asha fi al-ilhad bi'tirafihi, tafsiri yake ni tafsiri ya mtu aliyeishi katika ukafiri kwa kukiri kwake, bi'tirafi ihda ashara sana, kwa muda wa miaka 11 yuko amekiri mwenyewe kwamba miaka 11 yuko katika ilhadi. Fa kaifa yakunu dhalika at-tafsir, basi itakuwaje tafsiri hiyo? Katika neno tafsir ya ile ina kitone kimoja badala ya kuandika vitone viwili, kuweka kitone. Lakini asema walakin ad-diayat min qibali al-ikhwan al-muflisin. Sheikh Muqbil yeye alikuwa siku zote Ikhwan Muslimin alikuwa akiitwa Ikhwan Muflisin. Hata katika durusi zake hivi akisema Ikhwanul Muflisin, akiita Ikhwan Muflisin, yani ikhwan waliofilisika. Asema ama diaya, matangazo ambayo yanatoka kwa upande wa Ikhwan Muflisin, fahumu alladhina yarfa'una ash-shakhsa, wao ndio wana tabia kuwanyanyua watu, walau kana yusawi basala, hata kama ikiwa alingani hata na kitunguu. Wana tabia kunyanyua watu na kuwakweza. Ikhwan wakishampenda mtu Ikhwan Muslimin, basi watamfanyia kampeni mpaka wamnyanyue mpaka juu kama anaishi kwenye mbingu huko, lakini hata kama mtu mwenyewe alingani hata na kitunguu. Mmeelewa maneno hayo? Ikhwan Muflisin wana tabia ya kutoa matangazo na kuwanyanyua watu, walau kana la yusawi basala, hata kama ikiwa halingani hata na kitunguu, basi watamnyanyua mpaka atakuwa ni bwana mkubwa. Wa asalullah alazim an yahfadha akhana Rabi' ibn Hadi. Sheikh Muqbil anasema tunaomba Allah aliye mkubwa kumhifadhi ndugu yetu Rabi' ibn Hadi, idh bayyana aqaida Sayyid Qutb, wakati alipobainisha itikadi za Sayyid Qutb, wama fiha min al-inhiraf, na yale yaliyomo ndani yake katika kupinda. Wakadhalika rahimallahu akhana Abdullah ibn Muhammad ad-Duwaishi, kadhalika Allah amrehemu ndugu yetu Abdullah ibn Muhammad ad-Duwaishi al-muhaddith al-hafidh, muhaddith ambaye ni hafidh. Asema Sheikh Muqbil akimsifia Sheikh Muhammad Abdullah ad-Duwaishi, ma alladhi ma ra'at aynaya fi al-hifdhi, ambaye hajawahi kuona macho yangu, hajawahi kuona macho yangu katika hifdhi mtu mfano wake. Sheikh Muqbil anasema mimi sijawahi kuona mtu aliyekuwa katika hifdhi mfano wa Sheikh Abdullah bin Muhammad ad-Duwaishi. Fa inna fi kitabihi al-Mawrid az-Zulal fi bayan akhta' adh-dhilal ashya'un kathiratun min akhta'i Sayyid Qutb, kwa sababu ndani ya kitabu chake Al-Mawrid az-Zulal ambacho kadhalika niko nacho lillahi alhamdu, katika kitabu chake hicho kuna amebainisha makosa mengi ya Sayyid Qutb. Fa Sayyid Qutb la yu'tabaru min al-mufassirin wala min al-mubarrizin. Sayyid Qutb hazingatiwi kuwa yeye ni katika wanachuoni wa tafsiri wala katika watu waliokuwa wamebarizi katika ilmu, bali huwa shakhsun bihi hamasatun lilislam, bali ni mtu alikuwa na hamasa ya Uislamu ala ghairi basira, pasi na kuwa na utambuzi na elimu. Wala nahtaju ila dhilal fanakhsha an naqa fi dhalal, sisi hatuhitaji fi dhilali alqur'ani, tunaogopea tusije tukaingia katika upotevu. Wa in kuntu la budda qari, wa in kunta la budda qari'a, ikiwa hauna budi kuisoma fi dhilali alqur'ani, fa ansah biqira'ati ma katabahu al-akh Abdullah ibn ad-Duwaish wa ma katabahu al-Sheikh Rabi' hafidhahu Allah. Ikiwa huna budi kusoma fi dhilali alqur'ani, basi nakunasihi kwanza usome yale yaliyoandikwa na Sheikh Abdullah ad-Duwaish na aliandika Sheikh Rabi', na bila shaka utapata faida. Soma kwanza maneno yaliyoandikwa na Sheikh Abdullah Duwaish, na vile vile soma vitabu vya Sheikh Rabi kama ambavyo tumeorodhesha hapo, Adwa Islamia, Al-Awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb min al-Qawasim, Al-Hadd al-Fasil, Mata'in Sayyid Qutb fi as-Sahaba, Nadharat fi kitab at-Taswir al-Fanni fi al-Quran li Sayyid Qutb, An-Nasr al-Aziz ala Radd al-Wajiz. Soma vitabu hivi vya Sheikh Rabi, alafu soma kitabu cha Sheikh Abdullah Duwaishi, alafu soma fi dhilal al-Quran, utaruhusiwa sasa wakati huo. Lakini vipi utakwenda na maji? Tayib. Ama musawatuhu wa amma, lakini imeandikwa wa ma'ma, ondosha hiyo mimu ya kwanza. Wa amma musawatuhu bil Imam an-Nawawi wa Ibn Hajar, ama kumfanya sawa, kumlinganisha yeye na Imamu an-Nawawi na Ibn Hajar, ha? Kwa sababu kuna watu wasema mbona Imamu an-Nawawi na Ibn Hajar nao vile vile walikosea, mbona vitabu vyao. Sasa asema ama kumlinganisha Sayyid Qutb na Imamu Ibn Hajar na vile vile Imam Nawawi, asema ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, Fasna' ma shita, ikiwa huna haya fanya utakavyo. Maana inaonekana ukifanya hivyo kumlinganisha Sayyid Qutb na Imam Nawawi na Ibn Hajar, huna haya. Sasa kama huna haya fanya utakavyo. Wama kuntu adhunnu an yatajasara ahadun an yusawiya Sayyid Qutb bil Hafidh Ibn Hajar. Asema mimi nilikuwa sikuwa nadhania kwamba atafanya ujasiri yoyote kumlinganisha sawa Sayyid Qutb na al-Hafidh Ibn Hajar alladhi khadama as-sunna, Ibn Hajar ambaye ameitumikia sunna khidmatan laysa laha nadhirun, khidma ambayo haina mfano. Wa kitabuhu Fathul Bari yu'tabaru khazanatan ilmiyatan, kitabu Fathul Bari huzingatiwa kwamba ni hazina ya kielimu. Wa yu'tabaru maktabatan mustaqilla, na huzingatiwa kwamba ni maktaba mustaqilla iliyojitegemea. Falqaumu mulabbisun, watu hawa ni wenye kutatiza watu. Lakini anasema wasatankashifu hadhihi talbisat, lakini inshallah talbisati hizi zitafunuka, zitaondoka kwa watu. Maneno haya ameyazungumza kwenye kitabu Al-As'ilatu al-Yamaniyya, nadhani niko nacho hapa risala hiki Muqbil bin Hadi al-Wadi, Al-As'ilatu al-Yamaniyya fi masail al-iman wa at-takfir al-manhajiyya. Maneno haya yamo kwenye ukurasa niliotaja. Haya, maakhidhi zao ndio hizo hapo, lakini naona mimi nitaruka, nitakwenda kwenye ukurasa wa 40. Aqwalu al-ulamai fi jamaati al-ikhwan al-muslimin, maneno ya wanawachuoni kuhusiana na jamaa ya Ikhwan Muslimin. Wanawachuoni wanasemaje kuhusu jamaa ya Ikhwan Muslimin? Ni maneno yameletwa na mtu fulani fulani fulani, au ni maneno ya wanawachuoni wanaoishi katika zama za sasa wanayofahamu mambo? Fatwa ya Samahat al-Allama Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz aliulizwa rahimahullah, ambiwa ahsana Allahu ilaika, Allah akufanyie wema. Hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam fi iftiraqi al-umam, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia kugawanyika umma. Qawluhu sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema utagawanyika umma wangu juu ya makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Ha? Mpaka mwisho wa hadithi. Sasa akaulizwa muulizaji asema hivi, fahal jama'atu at-tablighi ala ma indahum min shirkiyat, jamaa at-tablighi na yale walionayo katika mambo ya ushirikina, wa bid'in na mambo ya bid'a, wa jama'ati al-ikhwan al-muslimin na jamaa ya ikhwan muslimin, ala ma indahum min tahazzubin, kwa yale walionayo pamoja na yale walionayo katika uhizbia, wa shaqqin lil'asa, na kuvunja, inaambiwa kuvunja fimbo, lakini maana yake ni nini? Ni kufanya uasi ala ulati al-amri, dhidi ya watawala. Hal hatani alfirqatani tadkhulani fil firaqi alhalika, je, haya makundi mawili yataingia katika makundi yaliyoangamia? Kundi gani na kundi gani linaloulizwa hapa? Jamaatu Tabligh na Ikhwan Muslimin. Anayeulizwa ni nani? Sheikh bin Baz. Aljawab, jawabu asema tadkhulu fil 72, makundi haya yataingia katika makundi 72. Waman khalafa aqidata ahli sunnati wal jamaa dakhala fil 72, yani na yule mwenye kukhalifu aqida ahli sunnati wal jamaa ataingia katika makundi 72. Wal muradu biqawlihi, kwanza nataka mfahamu mpaka hapo, yoyote atakayekhalifu aqida ahli sunnati wal jamaa atakuwa katika makundi 72 ya motoni. Mtu atasema sasa washakuwa makafiri, kwa hiyo sikiliza kwa makini. Wal muradu biqawlihi ummati, na muradi wa kauli yake aliposema ummati hapa, maana ya ummati ay ummat, ay ummat al-ijaba, anakusudia umma al-ijaba, ay istajabu lillahi, wale ambao wamemitikia Allah. Kwa sababu si mnafahamu, si mnajua katika aqida kwamba umma katika umma sehemu mbili. Na wauliza wanafunzi na waliohudhuria kwamba si mwajua kwamba katika umma, ukisema umma, umma wa Muhammad uko sehemu mbili, inafahamika, watu wote wajua hivyo kwamba ummatul ijaba na ummatu da'wa. Wale wasiojua wajue hivyo kwamba umma wa Muhammad uko sehemu hizi mbili, kuna umma unaitwa ummatu da'wa na kuna umma unaitwa ummatul ijaba. Haya, ummatu da'wa ni upi na ummatul ijaba ni upi? Ummatul ijaba ni wale wote Ambao wako katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa katika zama za mtume na baada yake mpaka kiyama, wote hawa ambao wako katika wakati huo na wakamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au wakatamka la ilaha illa Allah, wote hawa wanaitwa ummatul ijaba. Kila anajinasibisha na Uislamu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah anaitwa ummatul ijaba, yani umma ulioitika kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu? Alafu kuna watu ambao katika umma huu huu lakini hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa ummatu da'wa. Katika vitabu vya aqida ni istilahi, katika vitabu vya aqida mtu anaweza kusema leta dalili, kama vile kwamba hadithi hii ni dhaifu, hii ni sahihi, ni istilahi za wanawachuoni. Tumeelewana? Kwa hiyo ummatu da'wa ni ule umma ambao haujakubali da'wa, kama vile mabudha, kama vile Mayahudi wa zama za sasa ambao wanaipinga da'wa, Wakristo yani Manasara, na washirikina wote na mila zao ambao hawajasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hao wanaitwa ummatu da'wa, yani umma wa kulinganiwa, watakana walinganiwe waingie katika Uislamu. Sasa muradi asema Ibn Baz, wal muradu bi qawlihi ummati, muradi wa kauli yake aliposema ummati, wasataftariqu ummati, na utagawanyika umma wangu, ai ummatal ijaba, anakusudia umma wa ijaba, huu umma ulimuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu waliosema la ilaha illa Allah ndio watakaogawanyika katika makundi hayo. Wa adhharu ittiba'ahum, na wakadhihirisha kufuata lahu, kumfuata yeye. Thalathun wa sab'una firqa, thalathun wa sab'un, wako makundi 73. Firqatun najia as-salima, kundi lililokuwa limeokoka na lenye kusalimika, allati ittaba'atuhu, ni lile ambalo limemfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaqamat ala.